Watumishi waliotangulia wamezungumza kwa maneno mengi sana, ni mengi ambayo yamesemwa, lakini wacha na mimi kwa muda wako mdogo tu maneno machache nami ambayo nataka nizungumze na wewe.
Amen. Amen.
Yamkini ni neema ambayo imesimama hata ukapata kwenda kusikia neno. Kuna wengine wameenda makanisani, lakini kuna wengine hawajaenda. Lakini wewe hapa paulipo, neema ya Mungu imekuwa pamoja na wewe, na ndio maana mchana wa leo nasi tukaona tuje mahali hapa kukumbushana kwa habari za ufalme wa Mungu.
Amen.
Ni kweli ukiitazama hii dunia ni nzuri kabisa, ukiangalia hii dunia unaiona ni nzuri kabisa, ukiangalia vyote vilivyojaa katika hii dunia unaona kabisa kana kwamba machoni pako inapendeza, unaona kana kwamba kabisa machoni pako hii dunia wewe inakufaa ukaendelea kuishi mahali hapa. Lakini nikisoma Biblia yangu inaniambia kana kwamba hakuna ambacho kitadumu katika ulimwengu. Nikiendelea kusoma maandiko matakatifu yananiambia kana kwamba kila mtu ambaye yupo katika hii dunia kuna siku ni lazima ataondoka.
Amen.
Nikisoma maandiko matakatifu hayanielezi kwa habari za kana kwamba kuna kuishi milele katika dunia hii, bali nikisoma Biblia yangu inaniambia kana kwamba kuna majira yanakuja, kuna wakati ambao unakuja ambao kila mmoja mmoja ataondoka katika hii dunia.
Amen.
Na ndio maana Biblia yangu inaniambia kana kwamba baada ya kifo ni hukumu, baada ya kifo ni hukumu.
Amen. Amen. Amen.
Sikia nikwambie wewe, baada ya kifo ni hukumu, baada ya kifo nataka nikwambie kuna hukumu inakuja mbele yako, kuna hukumu inakuja ambayo hautaweza kujitetea, ambayo hautaweza kujieleza wewe.
Amen.
Kuna hukumu ambayo inakuja mbele yako.
Amina.
Ukiona hivi unaweza ukasema ni kweli tunakupigishia kelele. Ukituangalia unaweza ukasema kana kwamba ni kweli tumekosa kazi ya kufanya, lakini nataka nikwambie kuna siku ambayo inakuja. Kuna bwana mmoja alikuwa anaitwa Nuhu, naye alionekana mpumbavu kama sisi hivi, naye alionekana ana akili kama sisi mnavyotuita, kama mnavyosema walokole wa shamba.
Amen. Amina.
Nasi hatukatai, ni kweli tuko shambani mwa Bwana, naye Bwana anatulea, naye Bwana anatulea, na ndio maana ukituangalia tunaendelea kunawiri kwa sababu yupo Bwana ambaye anatulea. Tuko nyumbani mwa Bwana, na ndio maana ukituangalia hatuna mashaka, hatuna hofu, kwa sababu tuko sehemu ambayo ni salama.
Kweli.
Sehemu ambayo tupo ni sehemu salama.
Ndio.
Waganga wana amani kuliko tuwe nayo sisi.
Ndio.
Nataka nikwambie, mchawi hana amani kuliko amani ambayo ametupatia huyu Yesu. Nataka nikwambie, amani aliyotupatia Bwana Yesu ni amani wewe ambayo haijawahi kuisha.
Amen.
Wanadamu wanaweza kukupa amani lakini ikaisha. Wanadamu wanaweza kukufariji lakini ikafika wakati hata ile faraja ukakosa. Kuna bwana mmoja kunaitwa Ayubu. Ayubu baada ya kupitia mateso mengi, Ayubu baada ya kupitia changamoto nyingi, kuna wakati alikosa hata mtu wa kumfariji. Mke wake ambaye kuwa anamwita wakati ule switi, ambaye kuwa anamwita bebi, kuna wakati akamwambia mume wangu kufuru ufe. Kwa alikosa hata mtu wa kumfariji.
Amen. Amen.
Huo ndio upendo wa wanadamu. Lakini mchana wa leo nimeleta upendo wa mwanaume Yesu. Mchana wa leo nimekuletea mwanaume Yesu. Mchana wa leo nimekuletea mwanaume Yesu. Nikisoma Biblia yangu katika Mathayo sura ile ya 5 mstari wa 8, neno la Bwana linasema heri wenye moyo safi, kwa maana hao watamuona Bwana. Inasema heri wenye moyo safi, kwa maana hao watamuona Bwana. Haijasema heri wenye magari mazuri, haijasema heri wenye pesa, haijasema heri wenye vitambi, no.
Amen.
Haijasema heri wenye uzuri wa sura, haijasema heri wafanyabiashara wazuri, inasema heri wenye moyo safi.
Amina.
Haijasema heri wale wenye shepu nzuri, haijasema kwa habari zingine, inazungumza kwa habari za moyo safi.
Amen. Amina.
Inasema kana kwamba Mjue Mungu sana ili uweze kuwa na amani, ndipo mema atakapokufuata.
Amen.
Kumbe ukitaka mema yaambatane na wewe, ni lazima umjue sana Bwana Yesu, ni lazima umjue sana Mungu.
Amina.
Ukitaka kuwa salama, ni lazima umjue sana Bwana Yesu.
Amen.
Wakati ule mzee Nuhu anazungumza habari kama hizi, wakati ule mzee Nuhu anaongea kwa habari za wokovu, watu wengine walikuwa wako bizi wanacheza madrafti, watu wengine walikuwa wamekaa vilingeni wanakunywa pombe, watu wengine walikuwa wako bize wanaenda mashambani, watu wengine walikuwa wako bize wanaenda kutafuta pesa.
Amen.
Wakati mzee Nuhu anasema, nyie watu, kuna muda unakuja, wakati anawaambia ole wenu, kuna wasaa anakuja.
Amen.
Wale watu walijua mzee Nuhu amechanganyikiwa, kumbe wao ndio walikuwa wamechanganyikiwa na dunia.
Amen.
Tangu umeanza kunywa pombe umepata faida gani? Tangu umeanza kuloga umepata faida gani?
Hasara tu.
Tangu umeanza kutembea na wanaume za watu umepata faida gani? Tangu umeanza kupiga milegezo umepata faida gani?
Hasara tu.
Tangu umeanza kulewa umepata faida gani? Kama sio kujizalilisha, unarudi nyumbani kwako, hata njia umepotea, unakuja kujikuta mwisho wa siku umelala kwenye mtaro na watoto wamesimama pembeni yako wanakucheka.
Amen.
Kuokoka sio shamba.
Amina.
Kuokoka sio shamba.
Amen.
Kuokoka sio shamba wewe. Kuokoka sio shamba. Kuokoka sio shamba wewe.
Amen.
Kumjua Bwana Yesu sio shamba.
Amina.
Kumkubali Bwana Yesu akakaa ndani yako sio shamba.
Amen.
Anasema mnaniamini mimi, mwaminini na Baba yangu. Anasema kana kwamba nitakwenda kisha nitarudi tena, ninakwenda kuandalia mahali pazuri, ili nilipo mimi na ninyi muwepo, ili nilipo mimi na ninyi muwepo. Kumbe kama alisema anaenda, ni ahadi yake pia anarudi. Kama alisema anaenda, pia ni ahadi yake kana kwamba atarudi. Sasa anaporudi huyu mwanaume, si utakuwa wapi? Anaporudi Bwana Yesu kumlipa kila mtu ujira wake, si utakuwa wapi?
Amen.
Sijui utakuwa uko bize unafanya biashara, sijui utakuwa katika wakati gani. Nataka nikwambie, anasema kana kwamba zaeni matunda yapasayo toba. Kumbe ni lazima ukubali kumkubali Bwana Yesu, na pia sio tu kumkubali Bwana Yesu, ni lazima ukaishi maisha ambayo ni matakatifu.
Amen. Kweli.
Kumkubali Bwana Yesu, kuishi maisha ya anasa, kuishi maisha machafu ni sawasawa na bure. Kumkubali Bwana Yesu afu bado ukang'ang'ania dini yako ni sawasawa na bure. Ukiamua kumkubali Bwana Yesu, ni lazima hata matendo yako yaweze kubadilika, kwa sababu wewe ni mwana wa Mungu aliyekuwa hai, kwa sababu wewe tayari ni kiumbe kipya.
Amen.
Anasema tazama, mtu akiwa ndani ya Yesu, ya kale tazama amepita, naye tazama amekuwa mapya.
Amen.
Kama ulikuwa ni mlevi, tunategemea ulevi kuona ukiacha. Walikuwepo ambao walisema wako bize. Nataka nikwambie, mauti huja ghafla. Hakuna kitu mwanadamu amefichwa kama kifo. Kama laiti Mungu angefungua kifo, angesema kana kwamba wewe siku yako ya kufa ni leo. Basi nataka nikwambie, kila mtu ambapo siku yake ya kufa, ambapo anajua imekaribia, kila mtu angekuwa ni mtu wa kupiga magoti na kuomba na kusema Bwana unisamehe.
Amen. Kweli.
Lakini Mungu akatambua kana kwamba lazima hawa jamani wafiche kwa habari za kifo.
Amen.
Kama umefichwa kifo mwanadamu, nataka nikwambie hauna ujanja mbele za kifo. Walikuwepo watu maarufu sana, walikuwepo watu wenye majina wewe, walikuwepo watu ambao walikuwa wanatishia usalama, walikuwepo watu ambao walijiita ni wachawi makonkodi wewe, walikuwepo watu ambao walisema hao ni masharubaro, Walikuwepo wadada wazuri warembo, walikuwepo walevi kukuzidi wewe, walikuwepo wajanja zaidi yako, walikuwepo wenye mali zaidi yako, walikuwepo wazuri zaidi yako.
Kweli. Kweli. Amen.
Leo hawapo, wamebaki historia, na wengine hata hiyo historia pia haipo.
Kweli.
Majina yao yameshafutika katika hii dunia, majina yao yameshaondolewa katika uso wa hii dunia, hawana historia tena.
Kabisa. Kweli.
Mwanadamu unajivunia nini wewe?
Kweli.
Mwanadamu unajivunia nini? Mbona wewe ni udongo, udongoni utarudi.
Kweli.
Mbona wewe ni udongo mwanadamu? Mbona wewe mwanadamu ni udongo, udongoni utarudi.
Kweli.
Unachotaka kumficha Yesu ni nini? Eti unakuta mtu anasema kana kwamba acha saizi nikazini huko, acha saizi nikanywe pombe huko, mchungaji wangu asinione.
Amen.
Unachomficha Mungu ni nini wewe?
Amen.
Utamficha mwanadamu lakini sio Mungu.
Kweli.
Unaloga usiku unasema watu wakuoni, yupo Mungu anayeona sirini.
Kweli.
Unaenda kuiba unasema mchungaji wangu anioni, unasema ndugu zangu hawanioni. Mungu ambaye anatazama na kuona amekuwekea siku, anasema mwanangu atatubu.
Kweli.
Mwaka jana watu walikuwa pale Kariakoo hawakujua watakufa saa ngapi, lakini ghafla kabila haposema wazanipo kuna amani, ndipo ghafla uharibifu wajiapo, walipoteza maisha.
Kweli.
Wengine walikuwa maarufu ndani baada ya kufa, wakawa maarufu ndani ya wiki moja. Baada ya hapo historia zao zikapotea.
Kweli.
Los Angeles, angalia kilichotokea, angalia moto uliotokea. Hawakujua kana kwamba kuna moto ambao utatokea. Hata wale watu pia kipindi kile Sodoma na Gomora hawakujua kana kwamba wataangamia. Umekaa saizi umenyosha na nne, ukiangalia mfukoni pengine na kasalio kanasoma, unaona maisha umepatia. Baada ukipita huko kaka wanakupigia miruzi kama mbwa, basi leo unajiona mjanja. Ukipita huko wanaanza kupigia miruzi kama vile hauna akili, basi leo unajigeuza geuza, unajua dunia hii umeipata.
Kweli.
Basi kaka, ukipita umeshona suruali yako, boksa yenyewe chafu, si unamuonesha nani? Basi ukipita mwenyewe unatembea unadunda dunda, unajiona kama umeshamaliza kila kitu. Pole pole kijana mwenzangu, nataka nikwambie pole.
Amen.
Tulioko kwa Yesu kuna raha Bwana, tulioko kwa Yesu kuna raha wewe, tulioko kwa Yesu tuna raha, ambao tuko ndani ya Yesu, ambao Bwana ametufunika.
Kweli. Amen. Amen.
Wewe tuna raha, wewe tuna raha.
Kweli.
Usikie nikwambie, njoo upate raha ambayo inapatikana kwa Yesu. Nataka nikwambie, mwanaume Yesu ukimkubali, mwanaume Yesu leo hii ukasema kana kwamba mimi nimekubali akabadilisha maisha yangu, yeye atakupenda leo, kesho na hata milele.
Amen. Amen.
Kuna jamaa alikuwa anaitwa Lazaro. Jamaa alikuwa anaitwa Lazaro huyo. Bwana mmoja Lazaro alikufa. Kabla hajafa, dada zake wakina Martha wakatuma taarifa kwa Yesu, wakamwambia rafiki yako anaumwa. Lazaro akafa. Yesu akamwambia wanafunzi wake, Lazaro anaumwa. Akasema tutakwenda huko. Wale wanafunzi walijua ni kweli Lazaro anaumwa, lakini kwa wakati ule Lazaro alikuwa tayari ameshakufa. Alipofika kule Bwana Yesu, nikisoma Biblia yangu inaandika na kwamba Lazaro ni mmoja wa watu ambaye alipendwa na Bwana Yesu. Lazaro alipendwa na Bwana Yesu mpaka Bwana Yesu anaenda kwa kina Lazaro.
Amen.
Bwana Yesu anahuzunika, anasema yuko wapi? Wanasema tazama, yupo kaburini, ni siku 4 sasa. Anasema kana kwamba nipelekeni huko huko. Lazaro anafufuliwa, anasema kana kwamba toka nje wewe. Lazaro anatoka nje, ambaye amekufa, ambaye ananuka, ni kweli anafufuliwa kwa sababu alipendwa na Yesu.
Amen. Amen.
Unajua ni raha gani kupendwa na Yesu?
Kweli.
Ni raha gani kupendwa na Yesu? Unaweza ukawa unajiita mjanja, unakunywa baridi zako, unakunywa pombe zako, unalewa, Unapiga Serengeti zako, unapiga kaseraiti zako, unasema oh, mimi Bwana ndo mjanja wa wajanja. Unajiua mwenyewe. Endelea kujiua mdogo mdogo, endelea kujiua mdogo mdogo. Si unataka watoto wako waitwe yatima? Si unataka mama yako akose watoto? Endelea kujiua, endelea kutumia madawa ya kulevya mdogo mdogo. Dada, endelea kujiuza, endelea kujiuza, endelea, endelea kujiuza, endelea.
Amen.
Nataka nikwambie, mkubali Yesu ili ukawe salama. Usije ukamwonea haya jirani yako. Anasema kana kwamba atakayenionea haya na mimi nitamwonea haya, atakayenikiri na mimi nitamkiri. Ni maneno anayosema Bwana Yesu, na Bwana Yesu ahadi zake ni za kweli kabisa. Basi umesikia watumishi wa Mungu wamenena mengi, nami nimekueleza haya machache tu katika mengi ambayo yanapatikana kwa Bwana Yesu. Kama umesikia unasema ni kweli, nataka nimkiri Bwana Yesu. Jirani yako ana mbingu kukupeleka, mama yako ana mbingu ya kukupeleka. Wanadamu mwisho wetu ni mauti, na baada ya mauti tunajua kabisa kuna hukumu. Basi ili ukaishi maisha yale mazuri, lazima mkubali Bwana Yesu. Amesema niko tayari kuokoka, pasipo kumwangalia jirani yako, pasipo kumwonea haya huyo uliyekuwa naye jirani yako. Kama utashindwa kusogea mahali hapa, unaweza ukanyosha mkono wako ukajigusa kifuani, kisha na ukanifundisha maneno machache nitakayoongea. Mwambie Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, mimi sifai, sistahili mbele zako. Nimerudi tena mbele zako Bwana, na kuomba unisamehe, nifanye kuwa kiumbe kipya tena, nifute jina langu katika kitabu kile cha hukumu, niandike jina langu katika kitabu cha uzima mauti, nami nitakwenda kukuombea. Anasema kana kwamba heri mtu yule aliyesamehewa makosa yake na kustiriwa dhambi zake. Bwana, tazama tulikopo mahali hapa, watoto wako umetuleta mahali hapa, ulikuwa na kusudi juu ya eneo hili ya Baba, tangu ule mtumishi wako wa kwanza aliposimama, akaja wa pili akasimama Bwana, akaja na watatu akasimama, nami nimekuja pia wanne, nimesema mahali hapa. Lengo Bwana ni kwa ajili ya kueleza habari zako. Moja bado agizo ulitupatia kabisa. Tazama tumesema mahali hapa, e Baba, watoto wako wamesikia neno lako. Nenda kaondoe mioyo migumu, mioyo ya kusahau Injili, neno Baba ya kupinga neno lako. Nenda kawajalie wepesi ya mfalme wa amani. Amen. Tuko mbali sana. Hatuja.